Mandela aliandika yafuatayo, na maneno haya na yanukuu kwa faida ya ndugu yangu, kaka yangu, kiongozi wetu IGP, kwa maana ya kamishna mkuu wa jeshi la polisi Saidi Mwema na rais wa nchi hii Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wa Tanzania wananisikiliza, na nukuu. Mandela aliandika nini katika hotuba yake? Mandela aliandika, the government, na wasomea kimombo, bahati mbaya Watanzania kimombo kinatupiga chenga, nitatafsiri Kiswahili. Au uongo? Uongo kweli? Niwie radhi, makosa si yangu, makosa ni ya CCM. Mandela alisema the government, yani serikali, that uses force to maintain its rule, inayotumia nguvu za kijeshi kuweka mamlaka yake, teaches the oppressed, inafundisha wanaoonewa, the use of force to oppress it, matumizi ya nguvu kuipiga. Kwa maneno rahisi, utawala wowote unaotumia nguvu za kijeshi kujikita madarakani unafundisha wapinzani wake matumizi ya nguvu kuupinga utawala huo. Chadema tunaandamana, wanapiga kelele. Chadema tunatoka bungeni, wanapiga kelele. Tunafanya haya sio kwa kupenda, ni kwa sababu tunajua kwamba tunaitafuta haki ya taifa hili, na lazima tuitafute haki hiyo kwa maumivu makubwa. Watanzania wenzangu, leo tuna uchaguzi Arumeru kumpata mbunge, kumpata mbunge. Yanaletwa magari 40 kutoka wilaya mbalimbali za nchi kuja Arumeru kufanya nini? Peoples. Yanaletwa magari matatu manne ya washawasha Arumeru kuwawasha nini Watanzania wa Arumeru? Mmekosa nini? Tunafanya uchaguzi wa kumpata mbunge wa watu anayetokana na kauli za watu. Tunaleta mabomu ya machozi zaidi ya lori mbili kufanya nini Arumeru? Arumeru oye! Wameleta mabomu, wameleta silaha, wameleta askari kutoka chuo cha polisi Moshi, wameleta magari kutoka wilaya zaidi ya 40 katika ukanda wa kaskazini na ukanda wa kati. Tunamwambia Kikwete, Chadema hatutaki tabu. Kama itatokea zali, kama itatokea tabu nchini, mwasisi wa tabu hiyo sio Chadema, mwasisi wa tabu hiyo sio Nassari, mwasisi wa tabu hiyo sio Mbowe, mwasisi wa tabu hiyo ni IGP Mwema, polisi yake na zaidi chama chake cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Arumeru, nimesema nitoe salamu hizi nikiwaomba wanachadema wote wa Arumeru, kuanzia viongozi mpaka wanachama, sisi tunakwenda uchaguzi huu tukisimama nyuma ya Mwenyezi Mungu, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu atuongoze katika ukombozi wa Arumeru. Na waomba wanachadema, tusiwe wa kwanza kunyanyua silaha ya jiwe, tusiwe wa kwanza kunyanyua silaha ya mdomo, tuwe wa kwanza kumtanguliza Mungu. Napenda kuhakikishia ndugu zangu wa Arumeru, tunakwenda kushinda kwa sababu ya unyenyekevu wetu, lakini tunakwenda kushinda sio kwa woga, ni kwa sababu Tunapenda Mungu alitangulia taifa hili, taifa hili likafanya mambo mema, likarudisha utukufu wa Mungu katika utawala wake. Na tunaanzia Arumeru kufanya kazi hii, na hakika magoti yote yatapigwa kumwomba Mungu atuongoze katika kazi hii. Na waomba vijana wa Arumeru, fujo sio staili yetu. Mahasimu wetu wanatuita watu wa fujo kwa sababu wenyewe ni watu wa fujo. Sisi sio watu wa fujo, ila ni watu wenye ujasiri wa kutetea haki zetu, na hata mbele ya Mwenyezi Mungu na maandiko matakatifu ya dunia na maandiko matakatifu ya Injili na vitabu vyote vya dini, kudai haki na kusimamia haki yako ni wajibu wako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Polisi, viongozi wenzangu wametangulia, mimi namalizia kama kamanda mkuu, sio kamanda mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, kamanda mkuu wa majeshi ya Chadema yapo Red Brigade. Polisi, tendeni haki, simamieni haki, ilindeni haki, tendeni haki kwa watu wote, msitupendelee Chadema. Na leo natangaza, hatutaki upendeleo wa polisi yoyote kwa Chadema. Tunapenda polisi wasimame kwenye haki kwenye nchi hii ili kulinda amani ya nchi hii. Msiposimama kwenye haki polisi, hakika tusilaumiwe. Peoples, mbona mmechoka? Arumeru mnaniudhi kamanda Mbowe. Arumeru mmechoka? Hebu nyosha mkono juu kama hujachoka. Nyosha mkono juu. Okay, naona tuko gado.